Krismasi mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, ni matumaini yangu siku hii unaianza vizuri kabisa tukiwa tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Karibu sana kwenye uchambuzi wa magazeti kama inavyokuwa kila asubuhi, na siku ya leo pia magazeti ya HabariLeo na Daily News yanakuletea habari motomoto zilizotokea ndani pamoja na nje ya nchi. Karibu sana tuziangalie habari hizo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza moja kwa moja na gazeti la Daily News ambapo ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema kitendawili, viongozi kuorodhesha mali zao. Ni kubwa kabisa hiyo ambayo utaipata siku hii ya leo. Lakini pia amani yasisitizwa kwenye kusherehekea Krismasi, ni muhimu kabisa. Unaweza ukaisoma habari hii pia kwenye gazeti hili. Mkakati wawekwa kuongeza idadi ya usajili laini za simu. Hii ni tukiwa tunaelekea mwisho kabisa mwa zoezi hili. Ni habari nyingine hiyo ambayo utaipata kwenye gazeti la Daily News. Kwenye michezo na burudani kubwa inasema safari ya Yanga kutafuta point 6 za Mbeya yapata pigo. Lakini pia nyingine ni Simba yaipamba Christmas na Gwambina yapania kuiadhibu Mashujaa. Ni baadhi tu ya habari ambazo utazipata kwenye gazeti la Daily News la leo. Kwa upande wa HabariLeo, gwiji la habari, habari zake kubwa ni pamoja na msako mkali rushwa ya ngono vyuoni. Lakini pia Tito Magoti wa LHRC kotini adaiwa kutakatisha milioni 1.7. Nyingine hiyo kubwa. Ibada ya Krismasi kitaifa itafanyika Mbinga, na vigogo 11,330 hatarini kuadhibiwa maadili. Ni nyingine pia hiyo ambayo utaipata kwenye gazeti hili. Kwenye mchezo na burudani, gwiji la habari nakuletea habari kubwa inayosema Yanga yakwama Mbeya, lakini pia Sven Matola kuanza kujipama kwa Lipuli leo, na Tanzania haikamatiki Copa Dar es Salaam. Ni nyingine pia hiyo ya michezo ambayo imeandikwa kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili, Daily News na HabariLeo, utasoma habari hizi pamoja na nyingine nyingi ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Sisi tutaendelea kuhabarisha habari mbalimbali za ndani pamoja na nje ya nchi, hususan tunavyoelekea mwishoni mwa mwaka huu 2019. Cha muhimu ni wewe kusubscribe na kukaa karibu na YouTube channel yetu hiyo, lakini pia kutembelea tovuti zetu za HabariLeo na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru sana kwa kuungana nami kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Sikukuu njema kwako na uwapendao.